Shalom, shalom. Ninawasalimu wote wa Tanzania kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Live hii ni maalum kwa ajili ya mwimbaji anaitwa Goodluck Gozbert. Mungu amesema na mimi leo, sikupangilia, lakini amesema na mimi mambo haya. Goodluck, wewe ni mti uliokatwa ambao unatakiwa uchipue, lakini bahati mbaya ninaambiwa umekata tamaa na kwamba hata unapojitahidi kutaka kufika kwenye lengo lako unahisi kama vile haiwezekani. Ninazo habari zako ambazo nimezipata katika ulimwengu wa roho mchana wa leo, na kwamba we ni mti uliokatwa unaotakiwa uchipue, na uwezi kuchipua, lazima upate maji, na kwa sababu hiyo ninayo maji kwa ajili ya kuchipusha nyota yako kwa mwaka unaokuja. Narudia tena, kama nisemavyo katika mambo mengine, ikiwa utaelewa yale Mungu ambayo amenipa kukwambia ukayafuata na kutii, umepona. Goodluck bado ni mti unaopaswa watu wale matunda kwako, ila Bwana amesema wewe ni mtu ambaye ulithubutu kwenda kuchimba shimo pembezoni mwa mto, na mto wenyewe ulikuwa ni mto wa mafuriko, kwa hiyo shimo lako lilifukiwa. Yaani kosa ulilofanya, Mungu anasema huyu kijana amechimba shimo pembeni mwa mto unaopita, wakati haitakiwa awe mbali na huo mto, yeye akasogea pembezoni mwa mto, ukachimba kisima pale chako na ukachota yale maji ya huo mto, maji yakapitiliza yakaja kufurikisha na kisima chako kikafunikwa. Kisima chako wewe ni hiyo nyota ulionayo, uliegesha pembezoni mwa mto. Sasa sijui unanielewa hapa, sijui kama Mungu atakuwa alishasema na wewe. Kwa hiyo mwangaza mkali wa nyota nyingine ukaifunika nyota yako, ukaifanya ishindwe kufanya kazi tena. Kwa sababu hiyo, halo, nani? Amina, basi ngoja muda kidogo nitaongea na wewe. Actually ni mti uliokatwa, lakini ni uliweza kuchimba kisima pembezoni mwa mto ambao kupaswa we kabisa kuweka kisima chako hapo, ukupata maelekezo. Jambo la tatu, Bwana anasema ya kwamba ulikuwa umepungukiwa nguvu kiasi ambacho ukakubali kwenda kuchimba kisima pembezoni mwa mto na mto ukafunika kisima chako. Sijui kama unaelewa hizi kauli Goodluck za kinabii. Yaani nyota yako inang'ara, ukaenda ukajiingiza katikati ya nyota yenye mwanga mkali, ukafikiri kwamba utaweza. Na wakati umeweka nyota yako pembezoni mwa nyota yenye mwanga mkali, basi ukidhani utapata ule mwangaza, ndipo mwangaza wako ulipozimwa na ule mwanga mkali. Jaribu kuchukua tochi alafu iweke katikati ya mwanga mkali, unaweza ukaona jinsi ambacho ulifanya wakati. Na kwa sababu nyota yako iliweza kunyonywa na mwangaza mkali wa nyota nyingine, unachopaswa ni kwamba wewe kama wewe Goodluck, ili urudi katika nafasi uliyokuwa nayo, unayo mambo hayo ya kufanya. La kwanza, unapaswa utubu mbele za Mungu kwa ajili ya kutegemea mwanadamu. Kwenye maisha yako ulitegemea mwanadamu, na bahati mbaya ukakutana na mtego ambao hukuelewa kabisa. Hayo ndio ambayo nimeyapokea, na kwamba Bwana anasema nyota yako ipo kuendelea kufanya kazi, yaani kipawa chako kipo kuendelea kufanya kazi, bado kinatakiwa na Watanzania, lakini umeshavunjwa vunjwa kiasi ambacho huna hata ule uhakika wa kwamba nini kitaendelea. Nina taarifa njema kwa ajili yako ya kwamba, ya kwanza utatubu kwamba Mungu nisamehe, kwa sababu nilidhani kwa kuwa chuma unoa chuma, nikasogea karibu ya chuma, kumbe lilikuwa ni dongo ama ni jiwe. Matokeo yake ukapata athari. Cha kwanza ni hicho, utubie kosa lako, kosa la kutegemea wanadamu.
Kwa sababu ungesimama kwa nafasi yako bila kutafuta namna gani utakwenda juu kwa kutumia nguvu ya wanadamu, saizi ungekuwa mbali sana, mdogo wangu Goodluck. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuendelea kutupatia burudani. Message zako zimekuwa zimejaa uvuvio, zimejaa nguvu. Message za mwisho zilianza kuonyesha unapoteza mwelekeo na ndipo lipodondoka. Ninayo habari ya kuinuka kwako 2025 ikiwa utatekeleza haya ninayokwambia. La kwanza, tubu kwa ajili ya kutegemea wanadamu, ondokana na hilo. Nimesema la kwanza utubu kwa ajili ya kutegemea wanadamu. La pili, unapaswa sasa ujue ni hatua gani unapaswa uende nayo. La pili, unapaswa ujue ni hatua gani unatakiwa uende nayo. Hilo jambo la kukwambia siwezi kukwambia hapa. Siwezi kukwambia hapa. Nataka nikwambie Bwana ameniambia nataka uombe na huyu mtu, na nikwambie kitu, sihitaji shilingi yako. Na nasema hadharani ili usi ukasema aliniitia pengine kwa sababu ya pesa, ama watu wakafikiri nahitaji pesa. Sihitaji shilingi yako, nahitaji uje nikuelekeze namna ambavyo mahali ulipoangukia, na nikuelekeze utakavyokwenda kusimama kuanzia mwezi utakaokwenda kuinuka na mwezi ambao utakuwa umethibitika yale niliyoyasema utayaona yakiwa yametimia. Goodluck, unapaswa uinuke tena, uwape watu uvuvio uliosalia ambao ulidondoka hapo katikati ukavuviwa na nguvu nyingine, na sasa unahitaji urudi. Ni mti uliokatwa, unatakiwa uchipue. Kama utapuuza sauti, ndio kwa heri ya kuonana. Kama utatii sauti, nitafute kupitia video hii, unitafute kwa namba yangu ambayo utaiona kwenye hizi video zangu, sitaitoa hapa. Utanitafuta, nitakuelekeza nilipo, nitakupangia appointment nikiwa na wewe tu, alafu hapa Mbezi utakuja, nitaomba na wewe. Wewe ni nani mbele za Mungu? Nimeomba na watu wazito sana walio katika ngazi za juu sana, wanaofanya kazi na mkuu wa nchi kwa karibu. Nitashangaa sana kama na wewe utajiona ni mkubwa sana kuliko hao. Naomba utii sauti hii, tunahitaji kupata burudani ya kutosha, imo ndani yako imesalia, na Mungu amenituma, ninakuachia video hii kama ujumbe na sauti ya Mungu. Tii upate kula mema ya nchi iliyosalia. Mwaka unaokuja ni mwaka wako wa kuchipushwa, na sasa unapaswa ufanye yale nitakayo kuambia. Sitakwambia hapa kwa sababu haitakuwa na maana, nitakuwa nawaambia watu wote, ila tu kosa lako nimesema ili mwingine asije karudia makosa kama hayo. Msitegemee tena wanadamu. Pale mnapoona Mungu amewainua, simameni wenyewe na Mungu atawainulia watu sahihi kuwafuata, sio ninyi kuwafuata watu kwa ajili ya kuhangaika kufika hatua fulani. Utapona kijana wangu, utainuka kijana wangu, utaenda juu. Ninayo siri ya hilo la kwanza, kosa lako, lakini ninayo siri nyingine ya kosa la pili, sitalisema hapa, ambalo umelifanya na nina ushahidi nalo. Unapaswa na lenyewe tuje tuombe pamoja, ulitubie. Kuna watu wanalia machozi kwa sababu uliwaumiza. Goodluck, uliwaumizaje? Sitasema hapa, naomba unitafute kwa sababu ni mambo ya kina zaidi. Tutaomba na hayo yote mawili kwa ajili ya lile na kwa ajili ya hawa wanaolia, tutafuta maneno yao kwa neno la Mungu alinituma, na uhakika atakwenda kulifanya hilo, na Watanzania wataona ya kwamba kwa kutii kwako kweli Mungu ameenda kufanya. Na Mungu ameniambia wazi, utakapotoka hapa madhabahuni siku hiyo, baada ya maelekezo ukafanya nilichokwambia, wimbo wako utakaoimba mwaka kesho wa kwanza kabisa utakwenda kukamata kwa nafasi kubwa sana. Watu wa Mungu watakwenda kukusapoti kwa namna ya juu. Ubarikiwe sana ikiwa utatii sauti hiyo, na ikiwa utatii sauti hii, basi amani ya Bwana itanirudia. Mbarikiwe sana.